Mambo vipi, nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Ali Adabu 13 wa hapa 69 Media. Of course nikiwa hapa na kutaarifu mambo ambayo wewe ulikuwa unayafahamu, lakini kama kazi yangu ilivyo na kufahamisha zaidi, ili mradi usibaki na ujinga, na kama wengine wanatamani kujifunza basi wajifunze kutokea kwako. Huko mitandaoni kumekuwa na gumzo kubwa juu ya watu ambao wanaishi na mbwa majumbani mwao. Kwa kawaida tumezoea kuwaona mbwa wengi usiku wakiwa wanaranda kwenye masoko au sehemu ambazo mchana huwa kuna wingi wa watu, lakini usiku watu hupungua. Basi hapo unawakuta mbwa wakitafuta milo yao ya usiku. Ukiwakuta basi wewe utajiuliza, hapa wamekuja kufanya nini? Kikubwa ni kwamba wao huwa wanatembea kifamilia zaidi. Sasa ukiongelea swala zima la mbwa nchini Tanzania, basi huwezi kumwacha mwanadada mrembo kabisa. Huyu alikuwa ni mshindi wa taji la Miss Tanzania mnamo mwaka 2006, na of course tunajua ya kwamba ni moja kati ya watu ambao waliwahi kudate na superstar wa muziki nchini Tanzania. Hapa namaanisha Wema Sepetu, lakini siku hizi wanamuita Chimama. Kwa kawaida huwa tunamuona Wema Sepetu na mbwa wake anaitwa Manunu, aliyeteka mazungumzo hasa mtandaoni mara baada ya Wema kutangaza dau la shilingi milioni 2 kwa yoyote atakayempata mbwa wake ambaye alitoweka nyumbani kipindi hiko. Watu wengi walijiuliza kwa nini katangaza fedha nyingi kwa ajili ya kumpata mbwa huyu. Sasa baada ya kumpata alifurahi sana na watu pia walishangazwa na Wema kufurahi vile kumpata mbwa. Watu wakajiuliza kwa nini Wema anafurahi kumpata mbwa na sio mtu? Kwa nini Wema anafurahi kumpata mbwa na sio mtoto? Kwa nini Wema anafurahi kumpata mbwa na sio kitu cha gharama sana? Sasa niko hapa kukufungulia juu ya kile ambacho ulikuwa ukifahamu kuhusiana na mbwa wa Wema Sepetu maarufu kama Manunu. Najua utakuwa unajiuliza mbwa huyu ni wa aina gani na kwa nini amekuwa akipewa kipaumbele kiasi hiki? Sasa haya ni mambo 10 usiyofahamu kuhusiana na mbwa huyo wa Wema Sepetu. Kwa kawaida mbwa Manunu hupelekwa saluni kwa ajili ya usafi na kuboresha muonekano wake walau mara 2 kwa mwezi, na anapotolewa saluni huvalishwa vitu miguuni na kwenye mkia ili kumzuia asichafuke pindi anapotembea. Sasa utajiuliza, wewe unaenda saluni unanyoa, lakini baada ya hapo unatembea peku. Lakini mbwa mwenye miguu minne akitoka saluni anavalishwa viatu ili mradi miguu yake isichafuke. Sasa hapo jiulize, wewe na mbwa nani mbwa? Namba 2, rangi anayopenda sana ni pinki. Hii ni kutokana gauni lake la awali kuvalishwa lilikuwa na rangi hiyo, hivyo imemkaa sana kichwani mwake. Pia hupenda kuvalia tai nyekundu. Mbwa anayependelea rangi ya pinki, mbwa anayevishwa tai. Mara ya mwisho ewe mwanaume, mara ya mwisho ewe mfanyakazi kuvaa tai ilikuwa ni lini? Manunu, mbwa tu mdogo mdogo, ukimwona na manyoya yake meupe, anavaa tai na nguo zake anazopenda ni rangi ya pinki. Wewe unapenda rangi gani? Mara ya mwisho kuvaa tai ni lini? Usitudanganye bwana. Namba 3, kuna muda huwa anamsindikiza Wema kwenda kushuti filamu. Akiwa huko hupenda kusikiliza muziki na kula karanga wakati akimsubiri bosi wake warudi wote nyumbani. Kwa hiyo mbwa huwa anafika location anaposhuti Wema Sepetu, yeye yuko pembeni. Wema anashuti, yeye huwa anasikiliza muziki. Lakini hatujawahi kuambiwa muziki gani huwa anaupendelea kusikiliza. Basi hapa kuna wengine watasema anasikilizaga Moyo Wangu wa Diamond Platnumz. Embo acheni mambo yenu bwana. Huyu mbwa huwa anasikiliza muziki, lakini pia huwa anapendelea kula karanga. Sasa karanga hizi ni zipi? Ni zile zile za Bwana Mondi au karanga za aina nyingine? Wema njoo tujibu bwana hapa. Kama ilivyo kwa binadamu hupendelea chakula kizuri, basi namba 4, mbwa huyu chakula chake kikubwa ni nyama ambayo tayari imepikwa, ingawa anaweza kula mbichi kama mbwa wengine, na hupendelea kunywa mvinyo baada ya kula. Anakula nyama ambayo tayari imepikwa, na nyama ambayo inapikwa na Wema. Tukumbushane ya kwamba Wema alikuwa na kipindi chake cha mapishi, kwa hiyo inaonyesha kabisa Wema Sepetu ni mzuri wa kupika, naye Manunu ametuthibitishia, kwani anapenda nyama nzuri ambayo huwa inapikwa na Wema Sepetu mwenyewe. Kwa hiyo akija mgeni kupika chakula, basi huwa na madoido ya kula chakula hiko, kwani naamini ya kwamba chakula ambacho kinapikwa na Wema Sepetu ndio chakula yeye ambacho anakipendelea. Sasa yeye baada ya kula hunywa na mvinyo. Unajua mvinyo ni waini, kinywaji ambacho kitamtamu. Mbwa anakunywa waini?
Ngoja tupaache hapa. Kuna siku moja Wema Sepetu alisema kuna siku nitamwachia Manunu aendeshe gari yangu. Sasa namba 5 ni hii hapa. Anapopanda gari na Wema hupendelea kuketi siti ya mbele, na mara kadhaa amekuwa akijaribu kutaka kuendesha gari ingawa hajawahi kupewa nafasi hiyo. Mbwa anayetaka kuendesha gari, mbona Wema kama anatupiga na kitu kizito? Lakini kama mbwa ambaye amezoea binadamu na anamwona Wema Sepetu anaendesha gari na ndiyo mama yake. Mama yake ni Wema Sepetu bwana, iko hivyo. Basi akimwona Wema anaendesha gari, yeye huwa anaenjoy na yeye pia huwa anatamani kushikilia usukani ili mradi aendeshe gari. Kwa hiyo ni moja kati ya sifa za Manunu ambazo alikuwa husijui. Yeye pia ana uwezo wa kuendesha gari, japo tu hajawahi kupewa nafasi hiyo. Basi siku moja Wema Sepetu amwachie usukani angalau tuone kama kweli huenda akamfikisha huko ambapo yeye huenda akakushoot. Basi nikuulize hapo mfuatiliaji wa 69 Media, kama wewe una ukurasa wa Instagram. Je, unao? Kama huna, basi Manunu anao, ana ukurasa wake wa Instagram na una wafuasi wengi sana ambao wanamfuatilia Manunu. Na posti zake anaonekana anatembea tembea pale, mara kamdandia Wema, mara kaingia jikoni, mara kaenda huku kaenda kule. Basi watu huwa wanavutiwa na vituko vya Manunu. Baada ya hapo akapata wafuasi wengi ambao walikuwa wanamfuatilia na wanapenda mitindo yake, jinsi anavyovaa na jinsi anavyoishi. Namba 7, Wema anadai huyu ni sawa na mtoto wake na anampenda sana. Ndio, ananipenda sana, sio kwa sababu ni mbwa bali kama mtoto wake. Inasema moja ya taarifa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Manunu. Yaani Wema anampenda Manunu kama mtoto wake wa kumzaa. Na watu walifika mbali na kusema Wema Sepetu huenda ikawa hapati huyo mtoto kwa sababu mapenzi ya Manunu yanamtosha. Huo ni umbea kidogo. Namba 8, kuna wakati hupewa fedha kwa ajili ya matumizi yake ya wikiendi tu, na hizo sio chini ya shilingi 20,000. Hivyo ni yeye kuamua kama ataenda kununua nyama au ataamua kununua nyama choma, amue kununua mvinyo, amue kununua nguo, basi hiyo ni juu yake. Kwa hiyo Manunu kuna muda huwa anapewa fedha kwa ajili ya matumizi yake ya weekend tu. Mara ya mwisho kupewa fedha kwa ajili ya matumizi yako ya weekend ilikuwa ni lini? Unaweza kucomment hapo kwenye channel yetu ya YouTube, alafu ufananishe matumizi yako na ya Manunu. Je, anaendana au Manunu amekupiga KO kwenye upande mzima wa matumizi ya weekend? Namba 9, ana kitanda chake maalum cha kulalia na alinunuliwa na Wema Sepetu, na baada ya kula mchana hupenda kulala walau saa 2 kisha kuendelea na mambo yake mengine kama kutembea tembea nyumbani, kula, kupiga mvinyo na nini. Kwa hiyo ana kitanda chake amenunuliwa, so akila anapumzika kwenye kitanda chake alichonunuliwa kabisa na mama yake, bosi wake, kipenzi chake Wema Sepetu. Hii ya kitanda kidogo unaweza kusema pia inaniumiza kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao nishalalia vitanda vibovu vingi sana, na kusikia Manunu analalia kitanda na ni mbwa, of course inakupaini kama binadamu na kama kijana. Kwa hiyo tuangalie namna gani ya kwenda kununua vitanda vilivyokuwa bora na sisi tulale sehemu nzuri. Namba 10 na ya mwisho, yote ambayo umesikiliza machache ambayo amefanyiwa mbwa huyu, Wema anasema anafanya hivi kwa upendo tu, na wale wanaomkosoa kwa kusema bora angefanya hivyo kwa watoto wenye uhitaji wafahamu kuwa sadaka amekuwa akitoa kila wakati, ambazo huenda kufanya hivyo pia kwenye vituo mbalimbali vya watoto yatima anawasaidia. Lakini pia Wema Sepetu alidokeza kwa kusema yeye anaishi na mbwa kwa sababu tayari anamfahamu, lakini binadamu kila mtu ana jeni zake, huenda kazaliwa kwenye familia ambayo ina kasumba fulani, kwa hiyo anaweza akamchukua mtu au mtoto akaishi naye na akamlea, lakini huenda damu yake tayari imerithi vitu vingine ambavyo yeye huenda havipendelei hata kuviona kwa watoto hao. Kwa hiyo yeye anaamini Manunu anamtosha, na kama Mungu kaamua kumpatia Manunu kama mtoto, basi yeye ameinua mikono juu na kusema ya kwamba asante sana. Mimi naitwa Ali Adabu 13 wa 69 Media. Of course, hii hapa ni nimekufungulia sifa 10 za huyu mbwa wa Wema Sepetu maarufu kama Manunu, na watu wengi huwa wanamuona mitandaoni, lakini watu hawajajua vitu gani huwa anapendelea, anafanya kitu gani. Basi mimi nimekufungulia vitu 10 ambavyo Manunu huwa anavipendelea. Mimi naitwa Ali Adabu 13, I'm signing out. I'm out.